Kasi Media. Wow.
Mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Wa kwema?
Kwema kabisa.
Young Africans wanaenda kucheza dhidi ya Club Africans kutoka Tunisia. Mchezo utachezwa tarehe 2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaamini Yanga wamejifunza kitu gani katika mchezo dhidi ya Al Hilal ambacho hawatakiwi kukifanya katika mchezo dhidi ya Club Africans?
Walichojifunza ni kushinda mechi ya mpira wa miguu. Kama ushindi hauwezi kufuzu. Al Hilal walishinda kwao ndio maana wamefuzu. Yanga wakushinda hapa kwa Mkapa ndio maana wameshindwa kufuzu. Kwa wanajua ili kufuzu ni lazima moja ya mechi ushinde kati ya zile mbili. Na funzo lenyewe hatuwezi kuliongea kwa maneno. Funzo linabidi litokee kwenye vitendo. Kwa kama wamejifunza tutaona kwa vitendo uwanjani. Ndio, hakuna garantia ya kushinda. Yaani hakuna timu yoyote ile duniani ambayo imepewa garantia ya kushinda mechi. Hakuna hiyo garantia. Ni lazima ucheze uwanjani. Lakini wanajua ili kutinga hatua ya makundi ni lazima washinde mechi ya mpira wa miguu. Na kushinda ni lazima ufunge goli moja zaidi ya mpinzani. Kwa hilo funzo tutaliona uwanjani maybe. Hatutoli, yani mimi sio mtabiri. Inawezekana kweli wakashinda mechi zote mbili wakafuzu, na inawezekana pia wakapoteza wasifuzu. It's football, inawezekana kote. Kwa ni wao wenyewe jinsi gani wanavyojiandaa, na nafikiri linarudi pia kwa wachezaji kwa sababu Yanga dhidi ya Al Hilal walitengeneza nafasi ndio, na wenyewe pia waliruhusu kushambuliwa ndio. Kwa maana yake wanatakiwa waboreshe sehemu zote mbili, jinsi gani wanavyozuia na jinsi gani wanavyomalizia nafasi.
Kwenye kuboresha sehemu zote mbili, Young Africans wameonekana kama hawafanyi vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hii inashusha hamasa kwa wachezaji ama rekodi inaendelea kuwaumiza Young Africans?
Da, kwa hapo kwamba wanatakiwa wafanye nini sasa?
Nini sasa wafanye? Maana rekodi imekuwa si rafiki kwa upande wao.
Yaani nimekwambia wanachotakiwa kufanya ni, unajua rekodi zipo tu, lakini rekodi haiwezi kuathiri mechi inayofuata. Beni rekodi tu ipo, yani zipo kwa sababu tunaziandika. Lakini mechi mpya ni mpya, mahitaji yake ni tofauti, mbinu zake ni tofauti. Kwa hiyo ili kutengeneza rekodi nzuri ni lazima washinde mechi kwanza ya kwanza, and then wataangalia mechi ya pili inakuwa vipi. Na ili kushinda mechi ya kwanza, zuia vizuri, usimpe mpinzani wako nafasi za kutosha. Unaweza ukatawala mechi kwa dakika 90, impossible, hakuna timu hiyo duniani. Kwa kuna muda ambao watatakiwa nao wasafe uwanjani. Wanaweza kuwa organized na kuwa shape nzuri ya kuzuia, ili wanalifanyia kazi mwalimu na wachezaji pia, kwa sababu wale sio marobot wa PlayStation. Nao lazima wawe makini. Kwa wazuie vizuri, then washambulie vizuri. Kushambulia vizuri maana yake kuweka mpira wavuni, kwa sababu unaweza ukashambulia wewe ukatengeneza nafasi mpira uingie wavuni. Hizi sio mechi za kuhesabu alama tatu kama kwenye makundi. Ni jinsi gani unavyoweza ukafuzu. Na kufuzu kwenyewe sio lazima pia ushinde. Unaweza ukashangaa huko bila bila kule moja moja umefuzu. Lakini ili uwe sehemu salama, shinda mechi yako ya kwanza. Beba mtaji wako wa ushindi kwenda ugenini. Maana yake una kitu cha kukilinda. Yanga safari hii wakati wanaenda Sudani hawakuwa na kitu cha kulinda mkononi. Mtaji wao uko wapi? Al Hilal walikuwa na mtaji, wameshapata goli la ugenini, wamerudi nyumbani, wana mtaji wa kulinda. Kwao ndo maana haikuwa noma ni wenyewe kukaa nyuma. Sisi tuna mtaji, nyie si ndo mnachohitaji, njooni mfunge. Kwa hiyo hata Yanga lazima uwe na mtaji. Ukienda hata Tunisia unaweza ukasema mimi nakaa, wewe ndo unahitaji kufunga, njoo, utaacha huko mianya, mimi nitakuja kushambulia. Kwa ni lazima angalau uwe na kitu cha kutetea.
Simba ndo ameonekana kuwa ni mbabe kwenye mashindano ya kimataifa hususan akitokea kwenye nchi yetu. Vilabu vyetu Yanga, Azam, Kipanga na vinginevyo wana chochote cha kukopi kutokea kwa Simba Sports akiwa ni kama ndugu sio kama ni ndugu yetu kuliko kwenda kuanza kwa kopi vilabu na mataifa mengine?
Kukopi ni kushinda mechi zako. Full stop. Unadhani utakopi nini tena? Simba sikashinda wewe mwendae.
Lakini wameonekana Simba wakicheza nyumbani ama wakicheza mashindano ya kimataifa wanakuwa ni hatari kuliko hata kwenye ligi. Unahisi inasababishwa na nini?
Bro, hakuna siri yoyote kwenye mechi zaidi ya kushinda. Wewe shinda tu afu uone kama hutokuwa hatari. Shinda uone afu kama hutokuwa hatari. Usiposhinda tutaongea mambo mengi, oh, wamefanya hiki, wamefanya. Win your football match. Una nafasi ya kuweka mpira wavuni, kuwa mkatili, weka mpira wavuni. Una uwezo wa kuzuia, zuia. Afu tuone kama hutokuwa hatari. Lakini kama sare unafungwa 3 4 sare, hutokuwa hatari.
Dabi
Kwa wana kitu gani cha kujifunza? Simba ameshinda mechi, simple as that. Na wewe unataka kuwa hatari, shinda na wewe. Wewe Yanga washinde, afu uone kama watu kuwa hatua ya makundi.
Wakishinda si watakuwa hatua ya makundi, maana ndio wataanza kuwa hatari.
Dabi ni dabi kubwa barani Afrika, lakini pia Afrika Mashariki, Simba dhidi ya Yanga. Unaamini tunaenda kuiona dabi ya namna gani? Ukiangalia miaka hii ya karibuni Yanga amekuwa ni mbabe sana kwenye hizi dabi.
Mimi nafikiri inategemea na wote wawili wana mindset gani. Unajua uwanja ule mwanangu ukishaanza kutapika, yani kuna wachezaji wanakuwa kama vile kuku aliyemwagiwa maji, yani kama hapa inakuwaje tena. Kwa kuna mtu anaanza achezi his normal game, game yake siku zote ambayo tumezoea kucheza inakuwa iko vile. Kwa wachezaji pia wanakuwa na kama ile sema mashabiki si watatuchukuliaje? Unajua wachezaji nao wana smartphone kama sisi, wanaingia Instagram kama sisi. Kwa mchezaji anataka baada ya dakika 90 kwa Mkapa pale aone pale, yani comment kama ni 2000, we noma, we noma. Akicheza vibaya anaogopa, yani hata simu hatoishika kwa sababu anajua hakuna rangi ataacha kuiona. Yatasema maneno mengi mno. Yani mpaka hebu ondoka kwenye timu yetu. Yapo hayo. Kwa hiyo ni kabla ya mbinu, kabla ya kila chochote, utayari wa kiakili wa wachezaji. Kwamba kumbadilisha mchezaji afikirie kwamba hii ni mechi tu kama mechi nyingine yoyote, sio rahisi. Kwa hiyo ni utayari kwanza wa kiakili wa wachezaji, uimara wa kiakili kwamba just tough game, lakini calm down, cheza game yako ya kawaida. Wale mashabiki watazomea, lakini haingii uwanjani. Kwa wewe uko pale kwenye jukumu la kumnyamazisha yule mshabiki. Kwa cheza normal game. Nafikiri kama timu zote zikiwa na mindset ya kwamba tunahitaji alama tatu, watapishana sana. Wakipishana, siamini kama kuna kocha anatamani aina hiyo ya mchezaji, aina hiyo ya mchezo. Kwa sababu mkipishana sana manake huo mchezo mimi hauko kwenye control yangu. Ni riski hiyo. Lakini kwa mashabiki huko sisi tunapenda yani mpishane, yani weka na weka, weka na weka, tuone naye anaweka magoli mengi. Lakini kocha, hakuna kocha anayetamani hivyo, kwa sababu kama huwezi kucontrol mechi, yani mechi imekutoka mkononi mwako, ni hatari hiyo. Yani unaweza ukaruhusu magoli manne, wewe utafute matano, yeye ufunge, yeye litaingia lingine la tano. Kwa hujui muda gani nimefungwa na muda gani nimeshinda. Lakini ukicontrol mechi unajua kabisa hii mechi mimi napata chochote kitu, hii mechi mimi nashinda kwa sababu iko kwenye himaya yangu, nimeicontrol. Kitu ambacho sio kazi rahisi kucontrol mechi, yani sio rahisi hata kidogo. Kwa hiyo jukumu litakuwa kwa benchi la ufundi na wachezaji, lakini mimi huwa nasema kwenye dabi 90% ni wachezaji, 10 benchi la ufundi, kwa sababu kocha unaweza ukaandaa mbinu zako zote, lakini kama wachezaji wamekuwa waoga, anaogopa pass, anafanya mistake ambayo yani kwa kawaida hawezi kuifanya, hawezi kuhimili pressure, hakuna kitu kocha unaweza ukafanya, kwa sababu substitution mwisho ngapi? Tatu tu. Huwezi kubadilisha timu nzima. Kwanza kushangaa watu ni kama siku hiyo wamepotea mno. Kwa hiyo kwa wachezaji tu ni jinsi gani ya kuhandle hii pressure, na wakati unakubali kusaini Simba na Yanga, maanake ulikuwa unakubali kusaini kwenye vilabu vyenye pressure. Kwa kama huwezi kumudu ile pressure, kwa nini ulikuwa unasaini? Kwa kama umeamua wewe unaiweza hii pressure, nenda Jumapili perform kwa ajili ya timu yako.
Nasreddine Nabi michezo mitano akishinda mitatu, sare miwili. Wewe ukiwa kama kocha ukikutana na kocha mwenye rekodi kama ya Nabi, alafu kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, ni kitu gani ambacho unakuwa kocha ama Juma Mgunda anakuwa anakifikiria sana, kwa sababu ni kuvunja rekodi ya mtu ambaye ameonekana kuwa ni kushindikana?
Kosa la kwanza ni kufikiria kuvunja rekodi. Hiyo ni kosa la kwanza. Maanake utakuwa unafikiria sehemu ambayo sio yako. Kwanza angalia timu pinzani. Of course ni lazima ujue mpinzani nguvu yake na madhaifu yake yako wapi. Hata uiandae timu yako vyovyote unavyojua, lazima ujue mpinzani wako yuko vipi, ili uiandae timu yako kulingana na mpinzani jinsi alivyo. Kwa siamini kama Mgunda atakuwa anafikiria rekodi ya Nabi. Yeye atakuwa anafikiria Yanga wanacheza vipi na mimi nitawezaje kuwafungua, kuwafunga na kuwazuia wasifunge.
Unbeaten unaiona sasa hivi kwenye ligi yetu msimu huu, yani kuna unbeaten yote?
Kwa bahati mbaya mimi ni mchambuzi sio mtabiri. Kwa hiyo unajua unbeaten uipange. Inatokea, mimi siamini kama kuna timu inakaa inasema nataka unbeaten msimu huu. Unbeaten huwa inatokea tu, huwezi kuipanga. Kadi mechi hadi mechi unavyocheza. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukapanga jamani mimi msimu huu nataka unbeaten, haipangwi, huwa inatokea tu. Ukishinda mechi inayokuja safi. Ukipata sare safi, unaangalia mechi nyingine na mechi nyingine na mechi nyingine. Itatokea unbeaten? I don't know kama itatokea.
Mwalimu wanasema, nyinyi walimu mnasema the winning team never change. Tumeiona hiyo kwa Juma Mgunda alivyocheza Angola na pia alivyokuja Dar alibadilisha mchezaji mmoja tu.
Na tuna expect kwamba huenda hata mechi ya Yanga ikawa hivyo hivyo, huenda ikaanza kikosi kile kile ama mmoja au wawili wakabadilika. Tactically hii ina maana gani kuelekea mchezo wa Yanga? Je, ina nafasi yoyote?
Unaweza usibadilishe timu lakini ukabadilisha aina ya uchezaji. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapa, unajua makocha walivyo, Makocha wote duniani ni wachambuzi wa timu pinzani. Yaani kama sasa hivi Mgunda jinsi alivyo, anasema ngoja nivae viatu vya Nabi. Kwa mfano mimi ningekuwa Nabi, ile Yanga ningeisuka vipi kucheza na Simba yangu? Yaani ningemtumia nani? Na makocha mara chache sana wanakosea. Yaani kwa mfano sasa hivi ukimwambia Mgunda nitajie kikosi cha kwanza kitachocheza dhidi ya Simba, atakutajia wachezaji na ukienda Jumapili 90% unawakuta. Kwa sababu naye ni kocha, anajua kabisa mimi ningepewa Yanga, back four yangu ingekuwa ile, midfield yangu hii, washambuliaji wangu hao. Kwa hiyo akienda uwanjani, uwanja wa mazoezi na Matola, anasema hii ni 90% hii ndo Yanga. What can we do na hiki kikosi chetu hiki ambacho hatukibadilishi? Kwa kiweza kikawa kikosi kile kile, lakini Kanute na Diagosto nilikuagiza ukafanye hiki na hiki. Lakini dhidi ya Yanga ukifanya hiki na kile tutakuwa exposed. Nitahitaji saizi ufanye kitu hiki. Kwa hiyo atabadilisha aina ya uchezaji kwamba dhidi ya Diagosto Mzamiru nilikuruhusu break kwenda mbele. Dhidi ya Yanga naomba stick katika hii position. Fanya hivi. Zimbwe dhidi ya Diagosto nilikwambia uoverlap sana, lakini dhidi ya Yanga ukioverlap kama tutowafungua hivi, naomba fanya underlaps. Ingia ndani ili umuisolate Juma abaki peke yake, alafu nimpe bato ya Juma na Okra. Afue underlaps, kwa sababu ukioverlap ni kama vile Jezi Moloko naye atarudi ku track back. Kwa Juma hatakuwa peke yake. Yaani hivyo. Kwa unaweza kuona kikosi kile kile lakini maelekezo yakawa tofauti kwa wachezaji. Kwa hapo sasa ndo makocha wanapoenda kukabiliana na mbinu. Hata saizi ukimuuliza Nabi atakwambia kabisa Manula, Israel, Onyango, Inonga, Zimbwe, Kanute, Mzamiru, Chama, Okra, Phiri. Upande huu wa kulia huu ataanza na Kibu ama Sako. Haijalishi yoyote atakayeanza naye. Ataangalia mechi zao zilizopita wachezaji Simba. And then naye ataanza. Unajua nini Fei? Wewe fanya movement mpaka kwenye penalty box. Ili uwalazimisha wakabie chini zaidi. Wakikabia chini, manake Okra ana safari ndefu sana kutoka chini mpaka tufikie kwetu. Kwa tuwalazimisha yani wachezaji wao hatari wenye kasi, safari zao zianzie mbali. Kwa lazima tuwe wajasiri na sisi kuwa force kwenda kule. Kwa maelekezo ya kimbinu yanakuwa mengi yale yale. Kwa mtu anaweza kuona kikosi kile kile hajakibadilisha, lakini utekelezaji uwanjani ukawa tofauti kulingana na nguvu na udhaifu wa timu pinzani.
Swali la mwisho mwalimu, Simba kama kawaida yao wamefuzu kwenda klabu bingwa hatua ya makundi. Ni mwendelezo wa miaka minne mitano, ni kama kawaida imekuwa. Kiufundi ndani ya uwanja lakini pia nje ya uwanja kama brand ya Simba, wangepata hasara gani endapo wangeshindwa kuqualify safari hii kwenda kwenye makundi ya klabu bingwa Afrika?
Hasara ya kwanza, hakuna rangi ambayo angeacha kuiona kutoka kwa mashabiki kama viongozi na benchi la ufundi na wachezaji. Yaani lazima disappointment. Alafu pia kisaikolojia unajua. Wakumbuka hata kipindi kile walivyotolewa na UD Songo, yani kisaikolojia kama unakuwa down hivi kidogo. Licha ya kwamba utadondokea kwenye kombe la shirikisho. Nafikiri ni ngumu sana kuiquantify, yani kuihesabu ile hasara kama kitu ambacho kiko mkononi, yani ni ngumu, lakini katika point labda ya wachezaji kisaikolojia, atmosphere pia, yani kama vile ingeweza kuwa ziz. And then sasa hapo kazi inakuja kujinyanyua tena, yani tushaanguka, hebu tupukute kwanza ili vumbi, kwa sababu nguo bado itabaki nzuri tu. Kilichoharibika ni kwamba ile nguo ina vumbi, tukitoa lile vumbi maybe itakuwa vile. Kwa kitu ambacho kingekuwa kidogo kimeathiri, nafikiri atmosphere ingebadilika. Sasa hivi ni kama vile wamekuwa wakubwa, hapana, confidence iko juu, yani wanaamini kila kitu akikigusa kinabadilika kwenda dhahabu. Lakini hasara kuipima kabisa, bwana, hii hasara ingekuwa hivi, labda kifedha, lakini vinginevyo labda ingekuwa tu kisaikolojia, wachezaji, yani atmosphere jinsi ilivyokuwa, tumetoka tulitaka kwenda makundi, siji bla bla, unajua vitu kama hivyo.
Kocha, tuseme asante kwa timu yako.
Asante sana.